Upendo wa kimungu unaumbika ndani ya mtu. Yale matokeo ya wito wa Mungu wa utakatifu wa wokovu wa mtu, mtu anakuwa na pendo la Mungu linaloumbika ndani yake. Naomba nisome Yohana wa kwanza 4. Soma Yohana wa kwanza 4 na nitaruka mstari wa 16 na 21. Yohana wa kwanza 4. Neno la Mungu linasema kwenye mstari ule wa 7, wapenzi na mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Nasema matokeo ya wito wa mtu ambao Mungu amemwita katika wokovu, pendo la Mungu linaumbika ndani yake. Maana yake ukatili unaondoka ndani yake. Pendo linaumbikaje? Anasema pendo latoka kwa Mungu. Yaani huwezi ukawa na upendo kama uko nje ya nani? Na ndio kwenye ile Yohana 15 mstari wa 2 anasema ninyi mkikaa ndani yangu mtazaa, si ndio? Lakini mti usipokaa ndani yangu hauwezi kuzaa. Ndio maana anasema ule wito wa Mungu katika maisha yake, aliyeitwa na Mungu na akapokea wito kwa imani. Unajua ulimwengu wote tumeitwa, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa nini? Huu wito wa jumla wa wote, lakini kuna mtu mmoja ameuitikia wito, ameamini. Kwa hiyo inakuwa tofauti na mlevi mmoja yuko huko na mtu wewe ulioko hapa. Tofauti yake ni kwamba mtu umeamini ule wito na ukatii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukishatii katika ule wito wa Kristo, Kristo anapandikiza vitu vyake ili kukushepu mtu wa Mungu ufananie na Mungu alivyo, na anaanza kuweka pendo la Mungu ndani yako. Kama ulikuwa hujui kupenda watu, utakuta unaanza kujua kupenda watu. Anayekusababisha ni Kristo. Kuna wakati tukikusisitiza penda, wewe unapenda Kristo, tupendane. Watu hawawezi kupendana kama hakuna ile mbegu ndani yao. Katika Galatia 5:22 inasema tunda la Roho ni upendo. Kwa hiyo utaona kama tunda la Roho ni upendo, ina maana upendo unatoka kwa Roho Mtakatifu. Hauji kwa sababu umeambiwa sana upende. Tumaliza tu sauti zetu, tutakoroma mpaka. Lakini unakuta mtu katili, anasali katili, anasali ni muuaji, anasali ni mgomvi, hapendi watu. Kwa nini? Pendo linalotoka kwa Mungu haliko ndani yake. Liko pendo linalotoka kwa wanadamu ambalo linasema mpende anayekupenda. Sio pendo la wanadamu, lakini pendo la Mungu linasema mpende adui yako. Pendo la Mungu ili uweze kupendana na watu hata usioweza kuwapenda kwa akili zako, lile pendo la Mungu unahitaji ulipate kutoka kwa tunda la Roho Mtakatifu. Likitoka kwake likikaa Kwamba na huyu ninampenda, na huyu alitaka kuniwekea sumu, na huyu alikuwa ameninyanyasa, na huyu alikuwa amenitesa, na huyu amenisemea vibaya. Wewe kazi yako ni kutenda yaliyo mema. Swala la kulipa adui zako, atakayelipa ni Mungu. Haleluya! Maana Biblia inasema kisasi ni changu. Kwa hiyo wito wa Mungu kwa watoto wake walioitwa, matokeo utaanza kuyaona, unakuta kwamba wameishajifunza kupenda watu. Kanisa, ni kiwango gani tumepokea wito wa Kristo? Na je, matokeo ya pendo la Mungu ndani yetu lipo? Kama alipo, tunapaswa kujicheki sisi wenyewe. We have to check ourselves. No upendo, no Mungu ndani. Yaani ndicho hicho. Hakuna upendo, hakuna Mungu ndani. Hakuna upendo, hakuna tunda la Roho ndani. Yaani mtu hawezi kukueleza kwamba mimi ni mpagani, ila ukiona matendo yake, hata akijisema kwenye kinywa chake mimi nasali sana, ila moyoni utamwambia wewe ni mpagani. Lipagani ni jomba la shetani. Kwa sababu nini? Anasema matendo siyaoni ya Mungu ambaye anatoa pendo kwako sioni. Saba anasema 16, nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akae ndani ya pendo hukaa ndani ya Mungu, na Mungu hukaa ndani yake. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Yaani kama alivyo Mungu, alivyo Mungu wa upendo, na sisi tuliomwamini ndivyo tu tulivyo, tunafanana naye. Kama Mungu aliwapenda watenda maovu, na sisi tunaweza kuwapenda na tukawapelekea injili ya wokovu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 18, katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Haleluya! Anasema sisi twapenda kwa kuwa yeye alitupenda kwanza. Kwa hiyo tumeona mambo matokeo kama manne tu siku ya leo. Jambo la kwanza ni kwamba matokeo ya wito wa Mungu wa wokovu kwa mtu, ana maisha yaliyobadilishwa. Tunatamani kuona kanisa la watu waliobadilika. Lakini jambo la pili, upatanisho. Hao watu wamepatanishwa na Mungu, hawamwogopi Mungu. Siku za maombi sio kituo cha polisi kwao, wanaenda wanaomba, wanamtaka Mungu na nguvu zake. Haleluya! Wanahudhuria ibada. Wasiopatanishwa na Mungu utasikia mbona, ukimuuliza mbona huonekani kanisani, utasikia kuna mambo nayatengeneza kwanza, yakiisha tu hayo mchungaji utaniona. Takatifu kabisa, hajapatanishwa na Mungu. Patanisho, unasubiri nini? Unajua siku yako ya kufa haujui. Haleluya! Omba, utasikia. Niliwaambia Wanyakyusa ni wastaarabu sana, wakiwa wamekosana na Mungu hawaombaki. Iputeko jichugwe mundu kwa kiara ni koreni. Anajua kabisa hajapatanishwa na Mungu. Vitoto visivyomjua Mungu utakuta kimetoka kuzini huku kikiambia omba, hey, Mungu wetu, hey, hey. Hey. Basi bora wanasubiri apatanishwe na Mungu. Iputeko jicho, yani ombako mwenyewe mtu wa Mungu. Nimejichanganya.